Kelini, mambo vipi bwana?
Wachezaji wapo wamepanda magari.
Hata hapa mkono unahusika?
Eh, ndo niko ndani.
Wamewazidi wapi hawa mpaka kutoka na goli moja licha ya kwamba wameondoka na alama tatu?
Coast ndo quality yangu. Coast mimi ndo hadhi ya mimi kucheza. I wish Coast waje katika viunga vya Kariakoo iwe ni derby. Leo ndo nimeipata ile ladha ya derby Kwa Coastal Union.
Kwa Coast. Sio kwa Simba Sports.
Simba wale kwangu wa chumba tu.
Kwa hayo.
Simba hawana timu ya kufanya derby iendelee kuwa bora. Yaani Simba naweza ngasema wao derby yao sijui na Mlandege FC yani ndo inaweza ikawa dabi yao, lakini Simba na Yanga sasa hivi ni ardhi na mbingu. Sina tena dabi na Simba.
Kabla ya mchezo nimezungumza na wanayanga wengi na pengine walikuwa matarajio yao ni makubwa kuliko hiki kilichopatikana ndani ya dakika 90. Wewe matarajio yako yalikuwa vipi na hiki ambacho kimetokea kwa maana ya matokeo?
Matarajio yangu nilikuwa najua naenda kukutana na ukinzani ambao nimeuona, kwa sababu nikifuatilia rekodi ya michezo nyuma nilokutana na Coastal Union sijawahi kuwa na mchezo mwepesi Yanga na Coastal Union. Tunakuja kuangalia mchezo ambao ulitusumbua sana kipindi former coach wetu yupo Nabi Arusha, ulikuwa ni mchezo mgumu sana. Nikaja tena hapa kwake akanisumbua. Leo kwao nilikuwa nashuka nikiwa na tahadhari kwamba naenda kukutana na Coast ambaye amesajili, na ukiangalia hata rekodi ya michezo yake though kapoteza michezo minne mfululizo, lakini bado alionyesha ubora. Katika michezo minne hajafungwa zaidi ya magoli mawili. Kwa hiyo ni timu ambayo ilikuwa kwenye ranki yake kwamba inaweza ikaenda kunisumbua mimi. Niwape tu heshima kwamba Coast walishuka katika dakika 90 wakiwa wanaiheshimu Yanga. Wanaiheshimu Yanga ambayo imetoka kumwadhibu mtu kono la nyani, tena alikuwa anajiita legend wa Afrika. I mean legend ukanda wa CECAFA. Nimeenda kumwadhibu kono la nyani. Kwa hiyo akajua kwamba hii Yanga bila kuiheshimu nitaenda kukutana na aibu ile ile. Niwape heko, walijua kucheza. Nikiongelea backline ya Coast ilicheza kwa utulivu sana, lakini tukija kuongea upande wa kiungo cha Coast walikuwa na madhaifu mengi sana ambao mimi naweza nikarudi kwa upande wa refa. Refa alijua kuyaficha madhaifu ya upande wa kiungo. Wings line zao pamoja na upande wa striker sijaona madhara kwangu. Tukiangalia, tukimwongelea mchezaji Ajibu, ni mchezaji ambaye ameshapita kwenye viunga vya Kariakoo, tulikuwa tukimuimba katika credit ya 100%, lakini mimi leo nimemshusha Ajibu mpaka credit ya 9%.
Kwa nini?
Kwa nini nimemshusha 9%? Ni mchezaji ambaye amecheza poor performance kuanzia discipline yake mpaka mchezo wake dakika 90. Na sijui kwa nini amemaliza mchezo dakika, alitoka sabu. Sijui kwa nini alienda mpaka dakika 70, wakati mimi ningekuwa kama kocha ningemtoa dakika 20 tu. Kwa sababu tuliangalia alipoteza discipline kati ya yeye na wachezaji wenzie, kati ya yeye na timu pinzani, hadi upande wa marefa. Kwangu ni mchezaji ambaye leo kama kungekuwa na tuzo ya mchezaji ambaye hajacheza kwa nidhamu, mimi ningempa Ibrahim Ajibu.
Kabisa.
Kabisa, nilikuwa naenda kumpa tuzo ya wazi ya Ibrahim Ajibu. Kuna muda zilikuwa zinachezwa pale ngumi, yeye kama captain alikuwa hapaswi kurudisha chochote, lakini tulimuona alikuwa akienda katika eneo na kuendeleza mashambulizi. Kwa hiyo mimi akiwa ni mchezaji, kwa sababu naweza kumuita Ajibu ni legend. Mtu ukishapita viunga vya Kariakoo ukija timu zingine wewe ni legend. Ukiangalia Ajibu kaja Coast amevaa kitambaa cha ukapteni. Kwa hiyo ni wameweza kumpa kile cheo kwamba wamemheshimisha. Ajiangalie. Ajiangalie, atakuja kupotea soko la Bongo, unajua halina hekima. Likikupoteza unazima kama mshumaa.
KERLYN, ile map ambayo Dar es Salaam Africans wa siku hizi wameichora ni kama vile imepata ufutio wake leo. Sijaona chochote.
Ndio maana nimekuambia naisifia backline ya Coastal Union. Ilishuka ikijua kwamba kuna kitu kinaitwa map. Asipoanza kufunga M atakuja A, kama sio A atakuja P. Kwa hiyo alikuwa anashuka kama alikuwa unaangalia leo Aziz Ki alikuwa anacheza man to man. Akipanda yuko na mtu, akishuka yuko na mtu. Ukija kwenye Pacome Zouzoua alikuwa kuna mtu alikuwa ana clear pasi zake zote, lakini wakasahau kwamba nje kuna BBC, Big Brain Coach. Akajua hapa inahitajika booster, inahitajika Haaland wa Bongo aingie, Clement Mzize, kijana mdogo.
Clement mwenyewe.
Ila anaupiga mwingi sana. Ni kama dabi imeenda kumpa vyeo zaidi.
Kwa sababu utengeneza na uharibu pia maisha ya watu.
Anatengeneza mchezo kama leo tuliona alivyoingia Mzize pamoja na Jose Moloko, tulimuona Pacome Zouzoua akirudi katikati, ndo booster ilipofunguliwa. Backline ya Coast ikashindwa ni nani wa mkabe, ni nani wa muache. Kwa hiyo kwa mimi naweza ngasema hii Yanga bwana tuna booster.
Na zikiwekwa zinafanya kazi.
Booster lazima uchanganyikiwe. Wewe si uliona ukuta wa Yeriko ulikuwa ni ukuta wa Kimarabonyokwa.
Ha?
Ukuta wa Yeriko ukawa ni ukuta wa Kimarabonyokwa. Alafu wasifananishe ukuta wao.
Kwani Bonyokwa kuna
Ni kwamba ikinyesha mvua ya upepo lazima tu utadondoka. Yaani ni lazima utadondoka. Kwa hiyo tuambie mimi kwa mimi narudia. Yanga yangu mimi, dabi yangu natamani iwe ya Coastal Union au EF Namungo, ndo dabi ambayo mimi naitaka. Lakini kwa upande wa Simba sijaona kikosi chenye hadhi ya kucheza dabi na Young Africa kwa msimu huu.
Safari itakuwa nyepesi kwa Dar.
Safari nyepesi sana na kesho tutakuwa uhuru. Kama ulikuwa umesikia interview ya kocha Namungo, amesema Yanga walichokifanya naenda kupiga pale pale. Na mimi namwamini, ana uhakika.
Uhakika huo nao.
Yaani mimi na uhakika. Kwa sababu gani? Tukiangalia romance zinazoendelea ndani ya klabu ya Simba, cha kwanza zinagusa pia ni wachezaji. Mchezaji akishaguswa kwa maneno tu, cha kwanza kuanzia akili yake mpaka mwili wake unapoteza mawasiliano akiwa kwenye uwanja. Just imagine unaambiwa mchezaji yuko kikaangoni alafu unapewa mechi ngumu, kwa sababu Simba na Namungo sio mechi nyepesi. Unapewa mechi ngumu kwa vyovyote vile, mentality yao haiwezi kuwa sawa. Niwaambie tutakuwa uhuru kesho.
Shukrani.
Asante sana.
Takia usiku mwema.